بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, lasna kalbahaim, sisi hatupo kama wanyama. Wanyama tunawafahamu eh? Ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuendelea. Sisi hatupo kama wanyama. Na akulu wa nashrabu, kazi yetu tuwe tunakula tunakunywa. Wananamu fakat, na kazi yetu ni kulala tu. Hatupo hivyo. Balillahu khalaqana, bali Mwenyezi Mungu ametuumba viumbe vyake sisi, liyamurana bitaatihi, ili atuamrishe tumuabudu yeye na tumtii yeye, wayanhana an maasiyatihi, na kutukataza sisi tusiingie katika makosa ya kumkosea Allah. Fa inna man lam ya'rif hadha, hakika yule ambaye asiyelijua hili, lam ya'rif lima khuliqa, hawezi kujua ni kwa nini aliumbwa. Yule ambaye asiyelifahamu hili la kwamba ameumbwa kwa ajili ya kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna wakati anaweza kujua kwa nini ameumbwa na kuletwa hapa duniani. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ayahsabu linsanu, je, anadhania mwanadamu mwenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, an yutraka suda, ameachwa bure bure, ameachwa hivi hivi. Yani yeye amekuja duniani auwe, azini, ale riba, afanye kila aina ya maafa na machafu, alafu awe ameachwa hivi hivi na Mwenyezi Mungu. Kweli yaingia akilini? Hilo haliwezekani hata siku moja. Allah hawezi kutuumba bure bure, bali ametuumba kwa ajili ya kumfanyia ibada. Hiyo ni Suratul Qiyama aya nambari 36.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.